Ifikapo mwaka 2027 tunaweza tukaacha kununua gesi na mafuta ya Urusi. Inaweza, yani hii ni proposal kwamba labda ikifika 2027 tunaweza tukaacha kununua gesi na mafuta ya Urusi. Hao ni watu wa Ulaya wakijitekenya na kucheka wenyewe. Hii taarifa ilitengenezwa na Reuters. Kumbuka Reuters ni wa Ulaya wao. Kabla ya hii taarifa, The Guardian walikuja na taarifa kwamba kwa nini Ulaya wanaipelekea Urusi pesa nyingi zaidi kuliko ile wanayomsaidia Ukraine. Yaani pesa ambayo watu wa Ulaya wanaitumia kununua gesi na mafuta ya Urusi ni nyingi kuliko ile wanayompelekea Zelensky kama msaada. Mtu atasema shilingi ngapi? Euro bilioni 22. Tena kwa mwaka huu ulioisha, hizi ni takwimu za mwaka ulioisha. Huku pesa waliompelekea Zelensky ilikuwa ni euro bilioni 19. Euro bilioni 22 wamempelekea Putin, alafu Zelensky wakawa wamempelekea euro bilioni 19 kama msaada. Kumbuka euro bilioni 22 ndio The Guardian wameiona, lakini bado iko nyingi sana kwa sababu hawa watu wa Ulaya wanapita njia za panya kumpelekea Putin pesa ili awape gas na mafuta. Ndugu zangu, unajua ukiwa unasikiliza hizi media zenu pendwa, ukakutana na kichwa cha habari kama hichi cha jana kwamba Ulaya wamwekea Urusi vikwazo vyenye nguvu kabisa, yaani unaweza ukahisi kama vile sasa Urusi ndio imefika mwisho. Nataka nikusaidie kitu. Ulaya haiwezi kuishi bila Urusi. Yaani ni kitu hakihitaji discussion. Yaani ikitokea Ulaya wana force maisha pasipo na Urusi, watakufa. Mateso watakayopitia ni ya kifo. Ni sasa na uilazimishe Zambia kuishi bila Tanzania au uilazimishe Burundi na Rwanda kuishi bila Tanzania. Hicho kitu hakipo. Yaani duniani tumeumbwa kutegemeana na kugawana riziki, lakini kuna wachache wenye zile roho za kindumila kuili, ndio hao majambazi wa Ulaya. Yaani hao majambazi wana shida sana, lakini kadri baba yao anavyopata shida, anavyopoteza utawala wa dunia, ndivyo na Ulaya wanavyoteseka. Hebu msikilize kidogo huyu chawa Promax wa Marekani ambaye ni katibu mkuu wa NATO akichimba mkwara kwa nchi za BRICS. Ameitaja India, akaitaja China na Brazil kwamba waache kununua mafuta na gesi kwa Urusi, la sivyo atawawekea vikwazo vya kiuchumi kwa 100%. Msikilize kidogo huyu chawa.
If you are the president of China or the prime minister of India or the president of Brazil, and you're still trading with the Russians and getting the oil and the gas in, and you sometimes even resell it for a higher price, know that if this guy in Moscow doesn't get serious about peace talks, I will slam secondary sanctions on you of 100%.
Huyo ni chawa katika ubora wake akiwa kwa bosi wake Marekani. Kwa hiyo chawa kama chawa ni lazima abwabwaji kauli za kishujaa. Kumbuka huyu chawa ametoka Uholanzi, amekula chakula kilichopikwa na gesi kutoka Urusi, na sio ajabu hata chakula alichokula ni ngano kutoka Urusi, na sio ajabu kipindi cha baridi ili nyumba yake iweze kuwa na joto anatumia gesi ya Urusi. Sio ajabu. Lakini chawa kama chawa anavyokuwa kwa bosi, anaongea kauli za kishujaa sana. Ulaya haiwezi kuishi bila Urusi, wala usiwaze sana, wanajichekesha tu. Yaani kama Waswahili wanavyosema, unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Huu ndio unafiki wa watu wa Ulaya kutufundisha sisi maisha. Kumbe wanavyoviongea sio wanavyovitekeleza. Wanamwambia India, China, Brazil wacha kununua bidhaa za Urusi, unampa Urusi pesa ya kuiharibu Ukraine. Kumbe wao ndo wafadhili wakubwa wa hii vita kuliko hata akina China na India huko, kwa sababu wao wana backdoor kubwa sana ya kuchukua mzigo wa Putin. Sasa mtu atajiuliza wananuaje huu mzigo? Kuna kitu kinaitwa shadow fleet. Shadow fleet ni meli za Putin zinauza mafuta na zinajulikana kwa sababu haziko kwenye system rasmi, kwa sababu kwenye system rasmi si Urusi ametolewa. Yaani ni sawasawa mnauziana kitu kikubwa sana, lakini pesa haipiti benki ili serikali kaona ile pesa ikakata na mambo ya kodi na nini, yaani mnapeana chini kwa chini. Ndio mchezo unaochezeka kwenye hizi shadow fleet. Manake pesa Putin anaipata yote kama yote. Kwa hiyo hawa machawa, turudi pale pale, wanajitekenya, wanacheka wenyewe, hawana jipya. Kumbuka biashara Ambayo sio rasmi yani unapata pesa nyingi kuliko biashara ikiwa rasmi, kwa sababu biashara ikiwa rasmi kunakuwa na makato. Kwa hiyo uwe na uhakika Putin anapata pesa nyingi sana kutoka kwa hawa machawa hao wa Marekani. Kwa hiyo unavyosikia vikao vya Ulaya kuiwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi, tunarudi pale pale, wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Ila kuna mataifa mawili huwa nayapenda sana kwa sababu wao sio wanafiki, wao wako clear kabisa. Kuna Hungary na Slovakia. Yaani inapokuja swala la kuidiskasi Urusi wala hawatakaji kusikiliza, kwa sababu hawako tayari kugombana na Urusi kwa mustakabali wa maisha yao. Yaani wakiwa katika vikao vyao vya Ulaya, likitokea sasa ni issue ya kuidiskasi Urusi, wao hawana habari, wanafungulia mziki kwenye headphone zao au wanatoka nje kabisa, kwa sababu yani hawataki kusikia hicho kitu. Maisha yao wameyakabidhi kwa Putin kwamba baba, wewe ndio unatuendelezea maisha yetu. Lakini nataka niwape ule utabiri wangu, bado kitambo kidogo Urusi ataimiliki Ulaya, aipe chakula, aipe gesi, ailinde. Hawa watu hawajiwezi. Nadhani kuna hizi development mmeanza kuziona za Ujerumani, Ufaransa, Uingereza kutengeneza kama ka coalition, kwa sababu Marekani kadri siku zinavyoenda anashindwa kuwabeba. Kwa hiyo ni kama ka coalition yani kama kajumuiya ka ulinzi, ikitokea ndo Marekani amejitoa moja kwa moja. Mimi niwaambie kama wasemavyo Waswahili, vikao vyao ni vya kujitekenya na wacheke tu basi, hawana plan B. Ulaya wanatafunwa na laana ya damu walizozimwaga sehemu mbalimbali duniani na kupora mali. Zile mali zimekwisha, kwa sababu mali ya kijambazi huwa haidumu. Sasa hivi inabidi warudi kutunzwa kwa huruma tu. Atakayewatunza nani? Ni Urusi. That's what I promise you, nawaahidi. Marekani haiwezi kuibeba Ulaya tena, kwa sababu Marekani hana chakula. Katika maisha ya kawaida, kuna mtu atakwambia mimi nitakulinda. Baba, utanilinda na nini wakati mimi nina njaa? Mimi nataka chakula kwanza, achana masuala ya kunilinda. Mimi nakufa njaa, unanilinda nini? Kwa wanapokwenda kwa Marekani akwambia mimi nitakulinda. Bro, sisi tuna njaa, tupe kwanza chakula. Putin anasema mimi nina msosi na ulinzi juu. Utakwenda wapi? Obviously utakwenda kwa Urusi ambaye atakupa chakula na atakulinda kama mtu atakuja kukutishia maisha yako. Lengo la Putin nini? Afanye biashara nao tu. Kumbuka, Urusi ndio taifa yenye chakula kingi kuliko taifa lolote duniani. Ardhi lote hilo la Warusi wanalima. Kumbuka, vita ya Ukraine ilivyoanza, kuna baadhi ya vitu wa Marekani hawakuviwekea vikwazo vya Urusi. Kwa mfano biashara ya aluminium. Joe Biden aliambiwa kabisa usiguse hiyo biashara. Sisi tunachukua aluminium yetu kwa Urusi. Alafu Marekani anakuhubiria don't trade with Russia. You are financing his war machine. Sijui you are, hey, wana lugha zao hizo za kipumbavu pumbavu wanatudanganya. Kumbe wao wamewekwa kwenye mifuko ya Putin. Wanampa Putin pesa nyingi kuliko
Very nice break.
Happy birthday.
Watanzania. Tuelimike, tusio wasomi.